Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Julai 28, 2019, Simba Sports Club watangaza nafasi 11 za kazi, ikiwa ni Chief Executive Officer, Chief Operation Officer, Chief Financial Officer, Chief Commercial Officer, Technical Director, Senior Accountant, Junior Accountant, Officer Coordinator, Digital Platform Officer, Media Officer na Membership Manager. Nafasi ambayo inazungumziwa sana kwa sasa ni nafasi ile ya Media Officer ambayo ilikuwa ikishikiliwa na Haji Sunday Manara, ambapo sasa imeweza kuboreshwa zaidi na majukumu yake kuweza kuainishwa uwazi kuwa huyu Media Officer atakuwa akishughulikia gazeti la Simba pamoja na machapisho mengine yote ya Simba Sports Club, vile vile kutoa huduma kwa waandishi wa habari na kujibu mambo mbalimbali yanayohusiana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, vile vile na majukumu mengine ambapo atakuwa akifanya tafiti mbalimbali na kutengeneza maandiko mbalimbali na kuyagawa kwa waandishi wa habari na kuzitoa katika digital platforms zao. Ukumbuke tu kuwa wakati huo huo watakuwa na digital platform officer. Hivyo hawa wote watakuwa wakiwajibika kwake. Digital platform officer na club spokesman watakuwa wakihusika, watakuwa wakiwa chini ya media officer ambaye atakuwa akiandaa vitu vyote na wao kwenda kutekeleza tu. Kwa sasa habari kubwa kabisa inayotamba mitandaoni ni Gift Macha kuteuliwa kushika nafasi hiyo ya Digital Media Officer, na swali likija kwa Haji Manara kuwa Haji Manara sasa ameondoka ama bado ataendelea kubakia Msimbazi. Japo yeye mwenyewe kipindi cha nyuma aliwahi kusema kuwa kama mlizani naondoka sitaondoka, nitakuwa na kitengo kingine, na ni kweli Haji Manara ataendelea kubakia hapo Simba Sports Club na atakuwa katika kitengo kingine ambacho yeye atakuwa ni club spokesman, atakuwa ni msemaji wa Simba Sports Club, ataendelea kubakia kuwa Simba Sports Club kama msemaji, na hizi press zote zitakuwa zikiandaliwa na Gift Macha ambaye ndiye atakuwa akiorganize vitu vyote, na Haji Manara kwenda kumalizia tu kwenda katika hatua ya mwisho ya kuzungumza. Kwa hiyo Haji Manara ataendelea kubakia katika eneo la propaganda na kueneza ama kutembelea, kufanya hizi media tour na kuzungumza na vyombo vya habari juu ya masuala mbalimbali ya Simba Sports Club. Hata hivyo atakuwa akizungumza yale mambo ambayo yameandaliwa na media officer. Gift Macha atakuwa mtayarishaji wa press zote ambazo zitakuwa zikiendeshwa na Simba Sports Club. Vile vile atakuwa akisimamia na kuendesha TV mpya kabisa ya Simba Sports Club ambayo itakuwa channel itakuwa ikipatikana katika vingamuzi mbalimbali baadaye. Lakini vile vile atakuwa akisimamia YouTube channel ya Simba Sports Club, vile vile na social media zingine kwa mfano kama Instagram, Twitter pamoja na Facebook page. Haji Manara yeye atabakia kuwa ni msemaji tu wa klabu. Hivyo basi kwa wale mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans waliodhani kuwa Haji Manara anaondoka kabisa Simba Sports Club na sasa zile kelele walizokuwa wakizisikia sasa zitapoa, ni kwamba yeye ataendelea kubakia na kazi yake hivyo hivyo, ataendelea kuwa huru zaidi atakapokuwa anapewa majukumu, basi ataendelea kuyatekeleza effectively kabisa kuhakikisha kuwa Simba inakuwa na jina kubwa na anaendelea kuibrand zaidi Simba Sports Club. Kama walikuwa wanamchukia kwamba sasa hataendelea kuzungumza maneno yake yale, basi sasa atakuwa yuko huru kuyazungumza zaidi, kwa sababu itakuwa ndio sehemu yake hiyo ya propaganda na usemaji wa Simba Sports Club. Ikumbuke tu kuwa Gift Macha anafanya katika kituo cha Azam TV akiwa kama mchambuzi wa ligi kuu Tanzania bara na mambo mbalimbali ya soka, vile vile akiandika makala mbalimbali kupitia magazeti ya michezo. Basi wewe mshabiki wa kandanda nchini Tanzania, una maoni gani kwa Gift Macha kuteuliwa katika nafasi hiyo ya media officer ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo hadi sasa anaendelea kupongezwa na watu mbalimbali kupitia ukurasa wake ama kurasa zao za Instagram? Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.